Ninafahamu sio kila kitu kitampendezesha kila mtu, ninafahamu, lakini tunafanya haya kwa makusudi mazima na kwamba tumedhamiria kweli, tuna haki na wajibu wa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndio kusudio hasa. Kuna wengine wanamtia dosari kwamba anakopa kopa. Sawa sawa, eh? Siku tukivaa gwanda au zile jezi wanazovaa wale watu wengine itakuwa hatari. Tuacheni huko kwenye dini jamani. Oho. Lakini walmustaqrid la yastaqridu illa min haja, anayekwenda kukopa anakwenda kukopa kwa haja maalum. Ndio maana mkopeshaji ana thawabu mara 18 kuliko yule anayetoa sadaka. Imeeleweka sasa eh? Lakini kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu anawaambia watu, man dha alladhi yuqridu Allahu qardan hasana fayudhaifa, ni nani miongoni mwenu ambaye atamkopesha Mungu mkopo uliokuwa mzuri? Mikopo imezungumzwa paka kwenye vitabu vya Mungu bwana. Kwa hiyo mama anapokwenda kukopa huko kwa ajili ya haja maalumu ya nchi yetu, na akope, na akope tu. Sisi katika mkoa wetu huu tunakaa hivi kwa amani, tunakaa kwa upendo, tena kwa furaha kabisa. Anayetaka kukaa amekaa, anayetaka kusimama amesimama, anayetaka kufanya nini, tunakaa kwa amani na utulivu kwa sababu ya kiongozi wetu huyu mkuu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio maana tuko hivi, tunakaa kwa uhuru, hakuna anayemuuliza mwenzake. Hiyo ni amani. Wewe unafikiri amani inaota kama uyoga? Hapana, amani inalindwa, amani inatengenezwa. Na ndio maana kutokana na amani tulionayo, unaona hata uchumi wenyewe unakuwa, si ndio eh? Si ndio? Hali haliziwezi kufanana hata iweje. Wewe kama una hali mbaya ni wewe, kuna watu wana hali nzuri. Yaani wakati wewe unalalamika, kuna mtu anajenga. Uongo kweli? Sasa wewe unataka tuwe wote hali moja, inawezekana wapi? Kama Mungu tu hakuviumba vidole hivi kuwa kitu kimoja, vyo vinatofautiana, sisi ndio tutafanana hali? Kwa hiyo tunasema uchumi unakuwa, na sisi tunaona unakuwa. Na sisi watu wa dini, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kipimo kizuri sana cha kukua kwa uchumi. Unajua wapi? Kwenye sadaka. Sadaka zikiwa nyingi msikitini, unasema hapa uchumi mzuri. Sisi ndio tuna kipimo kizuri, sio kipimo cha hao kwenye makaratasi. Sisi tuna kipimo kizuri tena field. Kule kwenye sadaka ukisimama ukiona watu hawatoi unasema hawa wana hali ngumu hawa. Lakini ukiona wanatoa unasema uchumi hapo umekuwa hapa.
Kama maisha magumu, hiyo ni kanuni ya maumbile ya Mungu. Mungu alivyoumba lazima kuwe na wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo. Hata hizo zama za Nabii Suleimani ulizosikia alikuwa tajiri amemiliki kila kitu, maskini pia walikuwepo, kwa sababu maskini ni mpango wa Mungu, si mpango wa rais. Maskini ni mpango wa Mungu, si mpango wa chama. Umaskini ni mpango wa Mungu, si mpango wa ujanja wa mtu. Umaskini ni mpango wa Mungu. Na ndio maana nyinyi wote hapa tangu mlipozaliwa mpaka hapo mlipofika, ipo siku mlilala njaa majumbani mwenu. Kuna siku baba alikosa ukalala njaa. Ni uzembe wa babako? Ni uzembe wa babako kulala njaa? Hapana, si uzembe wa babako, ni mpango wa Mungu. Ilipangwa siku mlale njaa ili mjifunze kuna wakati watu wanakosa. Sijui ninaeleweka? Sasa mtu anafika mahala anasema tuna maisha magumu, rais katutia maisha magumu. Kwani rais kazi yake kutia pesa watu mifukoni? Hapana, tuwe wa kweli tu na tusidanganywe tukaiharibu nchi yetu.
Tumesikia hapa kutoka kwa Alhaji Daktari Sulle ambaye amezungumza bila kumumunya. Kazi nzuri, kazi njema na iliyotukuka ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mashehe wetu wa wilaya wamezungumza vizuri sana.
Juu ya kazi na mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais ameyapata kutuletea Watanzania. Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, yamezungumzwa mengi katika wilaya zetu, na mimi kwa ufupi niseme kwa miaka mitatu ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mkoa wetu wa Katavi tumepokea fedha za maendeleo kwa miradi ya maendeleo trilioni 1 milioni 297. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Lakini bado tuna fedha nyingi ambazo tunaendelea kuzipokea kwenye maeneo mbalimbali ya afya, elimu, kwenye maji kama ilivyozungumzwa. Na hii Shehe wa Mkoa nikwambie, jana tarehe 27 Mheshimiwa Rais ametoa shilingi bilioni 4 na milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wavulana mkoani Katavi, ambayo ni shule ya sekondari ya kanda wavulana itakayochukua mikoa ya Rukwa, mkoa wa Katavi, mkoa wa Tabora na mkoa wa Kigoma. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.